Msosietuwaleo ni huu hapa, mtamu sana. Leo tunaangalia umuhimu wa kuandika kichwa cha habari katika tangazo lako. Je, kuna umuhimu gani wa kuandika kichwa cha habari katika tangazo lako? Katika vita kubwa tunayopigana leo katika mitandao ya kijamii tunagombania attention. Kila mtu anataka attention kwa jambo lake. Sasa kama tangazo lako litakuwa limekosa attention, yani halimvuti mteja kulisoma mpaka mwisho, tunasema tayari utakuwa umeshakosa mauzo. Kwa sababu kwa mujibu wa takwimu, 90% watu huwa wanasoma vichwa vya habari tu kabla hajaamua kusoma tangazo zima. Sasa kama kichwa cha habari hakimvutii, maana yake atapotezea tangazo zima. Na siku moja mtu anakutana zaidi ya matangazo 300. Sasa zingatia mambo matatu unapoandika kichwa cha habari cha tangazo lako. Jambo la kwanza, hakikisha unaandika kwa kutumia lugha ya mteja, usiandike katika lugha za kitaalamu kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, onyesha thamani ya ile kichwa cha habari chako kinaonyesha thamani. Mfano, punguza kitambi kwa siku 90, hii sentence inaonyesha thamani. Jambo la tatu, epusha sentensi tata. Na huo ndio msosietuwaleo. Asante sana, endelea kusubscribe channel zetu na kufollow.